Asante sana. Leo ni siku ya pili kwenye PDF ama ukipenda People's Dialogue Festival. Bwana, inafanyika hapo Uhuru Park na leo ni siku ya pili, siku ya Alhamisi, kesho Ijumaa, alafu Jumamosi tuna au sio tunamalizia. Na kama kawaida, si kama kawaida ni kupiga story na mayouth ambao kwamba wameweza kukita kambi hapa, tayari wamejitokeza ili kuweza kujadiliana ama kujadili masuala ambayo kwamba sisi kama Wakenya yanatuathiri ama ni yapi ambayo kwamba tutafanya ili maisha ya Mkenya yawe fresh. Ama vipi bro?
Kabisa.
Inakuwaje?
Iko salama. Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia. Kwa majina?
Naitwa Enigma.
Enigma.
Yeah.
Bwana, mbona uko hapa leo?
Niko hapa kwa sababu ya the People Dialogue Festival. Nimekuja niweze ku take part in the several activities ambazo ziko organized. Yes.
Tukiongea PDF ni kwamba sasa hivi huu mwaka 2025 kuna tofauti ya miaka mingine ambayo PDF imefanyika, tukiongelea vijana jinsi ambavyo wamejitokeza ama jinsi vijana wanajihusisha na katika masuala ya siasa kwa ujumla.
Kuna tofauti kubwa, lakini sana tunaweza ongelea maybe the last year peke yake, kwa sababu tukiangalia mwaka uliopita the PDF ilikuwa na vijana wengi wali take part than this year. This year turnout imekuwa kidogo na speculation ni ya kwamba there is just a lot of young people who don't want to be associated na mambo ya kisiasa, especially where political parties are involved, kwa sababu ukiangalia tulipokuwa na yale the Gen Z movement na protest nini nini, political parties zili lose credibility. Kwa hivyo vijana wengi hawajajitokeza kwa sababu pia ukiangalia the PDF is largely organized in partnership with political parties.
Alright. Sasa hivi kuna story kibao ambazo kwamba zinaendelea hususan na mahali vijana wanahusishwa. Mojawapo ni ukosefu wa kazi ambao sasa hivi tunaona pale Alfred Mutua anafanya juhudi za kwamba anatafuta pale funds za kuweza kupeleka watu ng'ambo. Hili swala unalichukuliaje?
Swala la kuchukua wa Kenya nchi za ng'ambo ni two way. Kuna the good side na kuna the bad side. The bad side, nikizungumzia the bad side ni ya kwamba tutakuwa tuna export what we should be using. Unaona, our labor is going out there and then we are going to misuse that labor, kwa sababu ukiangalia vizuri the labor that we are exporting actually si ile ambayo inastahili. Unapata msee ambaye amesomea labda kama journalist kama wewe anaenda kufanya kazi za kukua mtu wa mkono kama tuseme, ama kuwa driver nchi za ng'ambo, na hasa hiyo career yake tutakuwa tumeipoteza. Kwa hivyo what we should be doing instead ni tujaribu to make sure that we are absorbing ile hiyo labor yetu nchini mwanzo before tuanze kusema tunataka kui export, kwa sababu the picture that it's painting ni ya kwamba sisi kama Kenya hatujajipanga, kwa sababu why else will you be taking our youth to another country? And then at the very same time, the reason why the government is very focused on kupeleka wasee nje ni kwa sababu inajaribu kulimit the young people from rising ama from criticizing the government, kwa sababu the more of you you are out, the lesser you are to actually come to the street.
Pressure inapungua.
Pressure inapungua.
Asante sana. Bwana, kama kawaida tukienda kumalizia, kuna vitu ambavyo tunachukulia ni kawaida ambavyo umekuwa ukiwa mdogo unachukulia ni kawaida ama vimevizuiwa kwa upande mwingine. Kwa mfano national anthem tumeizoea kwa kuimba. Lakini watu hawajazoea Lakini hapa si kutenda.
Kwa kutenda.
Wewe unajua national anthem kwa Kiswahili ile Mungu nguvu yetu, unaijua mpaka mwisho?
Naweza ikumbuka.
Ukiimba, si ndio? So nataka tuifanye tofauti, tuone kama wewe kweli wewe ni mzalendo na unaujua uzalendo ndani nje. Sasa badala ya kuimba iongee.
Niongee.
Kiongee, iongee tu kawaida.
Niongee kawaida. Haya sawa. So e Mungu nguvu yetu. Ukae
My Lord, I wonder.
Ulete baraka kwetu. I think so. E Mungu nguvu yetu.
Au simbe wewe endelea Endelea tu.
Ulete baraka kwetu. Nasema tu.
Asante sana bro, sio? Labda uko na neno moja kwa mayouth.
Neno moja kwa mayouth naweza sema ya kwamba tunahitaji kukuwa very intentional katika shughuli zetu za kufanya social accountability kwa government na pia katika kufanya kujihusisha na mambo ya governance. Kwa sana katika governance ni ya kwamba tuko na Two things. Tuko na public participation, especially in terms of budget making process na any other thing ambayo inahitaji public participation, na pia tuko na voting. So pale kwa those two zinaandamana. Voting inakuruhusu wewe kuchagua mtu ambaye ataweza kulinda mali ya umma, si mtu ambaye atakuwa anajifikiria yeye badala afikirie mambo yako. Kwa hivyo tukijihusisha na mambo ya kupiga ya voting, ukikuwa voter you are making a decision and your vote will be counted. So let's make our vote count, na tukishapiga kura tufanye accountability. Tusiogope kufuata hawa wanasiasa. Hawa wanasiasa sisi ndo tumewa employ. Kwa hivyo sisi kama vijana tukama out wakati ambapo tunaona mwanasiasa afanyi kweli, tumkashifu na tumwambie tutakutuma nyumbani kwa ile tu the same way tulikuweka kwa kiti, tunaweza tukakutoa.
Asante sana. E bwana, mimi na wewe ndo tunaleta mabadiliko, sio?
Kabisa.
Kwa hiyo vijana wajitokeze 2027 pale wapige kura.
Kabisa.
Lakini kuna kasumba ambayo inaendelea kwamba ama kuna swali watu wanajiuliza, je, Gen Z watapiga kura kweli 2027?
Gen Z watapiga kura 2027.
Watajitokeza?
Watajitokeza. Hiyo ni kweli. Wakupigia ndio bado hatujapata.
Alright.
Lakini kura tutapiga.
Si maoni yangu, ni maoni yake. Zidi kwa nami Stanley Matano, na hii ni Siasa Place, au sio?